Remind all those who are concerned with this, and we know who they are, that Constitution 2010 is very strong on the Bill of Rights and the rights and the basic freedoms of the individual. And here we are not even making any distinction. When my brother Raila says the six of them should be released, we mean all of them. We are referring to Moses Kuria, to Kimani Ngunjiri. We are talking about Ferdinand Waititu, Senator Muthama, Bosire, and Junet, the six of them. It is not lost on anybody that because on a matter like this, so basic, when it comes to implementation of the Constitution, we would have thought as Kenyans we talk with one voice. But here we are talking on behalf of the six of them, that their basic rights are violated and they should be released forthwith. And my brother said we are going to issue the statement anyway, Moses. Yeah.
What ile tunaona hapa ni kisingizio cha serikali ya Jubilee kurudisha kifungwa cha wananchi bila kupelekwa kotini. Inadaiwa ya kwamba wenzetu walizungumza na waandishi wa habari kama nyinyi. Mwingine alizungumza kwa kanisa, mwingine alizungumzia kule Nakuru. Yale walioyasema ilinakiliwa na nyinyi waandishi wa habari. Ni uchunguzi gani unafanywa? Hakuna uchunguzi wowote unafanywa. Ile inafanyika sasa ni kuumiza wananchi, kuaibisha viongozi na kuwaweka kwa hali ambayo haikubaliki kamwe. Sisi tumekuwa hapa kwa masaa 3 vile wenzangu wamesema, na askari polisi wamekataa tuwaone wenzetu. Tunaondoka bila kuwaona, na tunajua ya kwamba hivi vitendo ambavyo serikali imeanza kufanyia Wakenya, viongozi na wananchi wa kawaida, hata wale wananchi wamekuja hapa kutufuata sisi kama viongozi, wamerushiwa vitoa machozi, mabomu ya tear gas. Hii haikubaliki, na vile mmeambiwa, in the next 1 hour tunaenda kuzungumza kwa upana yale ambayo tunataka kufanya kulingana na hii dhuluma ambayo tunaona inarudishwa katika nchi yetu. Uhuru wa Kenya walipigania, walimwaga damu kuleta katiba ya pili, na hiyo katiba lazima ilindwe na italindwa kwa vyovyote vile, na sisi tuko mstari wa mbele kuilinda, hata ikiwa sisi watatu na wenzetu ambao tuko hapo nao tutawekwa ndani, it will not be for nothing. There is another